Ameumba isionekane.
Lakini mi mingi naonanga wanakuanga kazi.
Wako kazi eh?
Wakomboka mbaya, wakomboka mbaya, watu wakomboka wengi, si ati ni
Nani wako mboka?
Wewe dada yangu, wewe ndio unaitwa nani kwanza majina?
mashetani wanatoa watu, wako kazi.
We dada, unakubaliana kwamba mashetani saa ingine tunaona kwa ma TV? Kwa sababu mimi najiuliza kama leo nimekaa
Catholic pia wanakuanga na maji pale nje. Wanaingia. Lakini si Wakristo wote.
hao Catholic ushaisikia wanatoa pepo kwa Catholic?
Hapana.
Umeona eh? Sababu wako na nini hapo nje?
Maji.
Ushaona eh? Na nyinyi mnapata mapepo kwa sababu hamna nini?
Maji iko, maji iko.
Hiyo sasa.
Wanasema hiyo system yenye ilikuja na the Babylon system, ama ni mzungu alikuja nayo ya kusema mwanamke mmoja mwanaume mmoja, kwa sababu yeye akiwa akikuja Afrika alikuwa na makusudio ya kwamba nataka hawa watu waoane ndume kwa ndume, jike kwa jike. Lakini alipokuja akapata Mungu amewapanga, alipata kwamba wamepangwa mwanaume ako na wanawake watano. So lazima angejiuliza kama mwanaume mmoja ameoa wanawake watano, nataka mwanaume aoe mwanaume, nitafanya nini? Lazima kwanza nimuondolee hawa wanawake. Kwa hivyo akatafuta mbinu na njia ya kumuondolea hawa wanawake, na hapo ndipo akasema mwanaume mmoja alafu kike mmoja.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Wanielewa?
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Ni mbili tu. Kitu ya kwanza, Uislamu, mbona mtu akifa lazima hawezi zikwa na vitu za tumbo, I think kitu kama hiyo. Lazima atolewe ndio azikwe kando. Eh? Ya pili, watu wanaamini Uislamu mara mingi ndio kuna majini. Kitu ya tatu hata nimeongezeka, Uislamu ati kuna vile ukisomea Qur'ani una chizi. Hiyo vitu tatu.
Naona uko na maswali matatu ambayo sasa alikuwa tunaendelea kuongea na ni kitu ambayo inakukera. Na huyu rafiki yetu ni vizuri alikuwa hapa, kuna kijana alikuwa hapa kabla uingie dakika chache, hata nafikiri leo nikiongea naye akatoka akaenda. Huyu kijana amesilimu only 2 years, alislimia Dar es Salaam. Akiwa kule alikuwa na shida moja katika hayo maswali yako moja ambayo kwamba umeuliza. Kwa nini nyinyi yani anasikia kwamba Waislamu wanafuga majini? Hiyo vitu walikuwa wameambiwa, sijui mashetani, vitu kama hivyo. Hiyo ni propaganda. Hiyo ni nini? Hiyo ni propaganda, ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. In fact kama kuna dini ambayo kwamba iko free na majini ni Uislamu. Hebu nikuulize, kwa hii umri ambao kwamba umekaa, ushawahi pita karibu na msikiti ukasikia kwamba kuna shetani ama jini anakemewa atoke mtu?
Na hiyo bado, hiyo nayo bado.
Swali hii naurudisha sasa upande wa pili. Kwa umri ambao kwamba uko naye, pita karibu na makanisa.
Mengi tu.
Makanisa ngapi umesikia kwamba mapasta wanakemea mashetani?
Mengi, karibu yote.
Karibu yote. Sasa ukweli, je, ni Waislamu wako na majini ama ni Wakristo?
You know, Wakristo.
Kwa sababu mnaangalia fact, unajua hakuna kitu ambacho kwamba ni fact. Wewe ukiona mtu, unajua kwa kitu kinaitwa defensive language. Hii kitu inatumiango kama defensive language ambayo Wakristo hutumia kwa Waislamu ili kwamba tusipate kuuliza hiyo maswali. Lakini kwa kivyovyote wanafeli kwa sababu leo ukiangalia katika dunia mzima, in fact kwa TV leo ukiingia machannel kama 200 na ni mingi, isipokuwa labda 5 ambaye labda ni Citizen na nini na nini na nini kama 5 6 ambaye ndio national ambaye kwamba ni main inajulikana. Zingine zote ni za Wakristo. Ukifungua saa 4, saa 3, saa 4, saa 5 ya asubuhi leo Jumapili, kila channel ni mashetani wanatolewa watu. Hao watu sio Waislamu, ni Wakristo.
Okay. Hapo kwa najua majini si ati kwa Kristo. Lakini sasa najua wanafanya venye Yesu alikuwa anafanya. Ndio alikuwa atueleza, alisema Yesu alisema ufuate njia zake. Lakini sasa kumtumia kama example. Ndio maana sasa mapastor hufanya hivyo sasa.
Kwa hiyo hiyo example ambayo kwamba wanafanyia, so wanatoa watu ama watoi?
Okay, sasa kuna zingine rumors unapata ni ukweli, zingine ni uongo.
Watu wanaanguka chini ama waanguki?
Unajua sasa si hapo itabidi, unajua pia sifa, tunatafuta sifa na binadamu pia.
Sasa unajua kuna watu ambao kwamba wanakuangalia na unajua this is serious kwa sababu ni ukweli, ni kitu kinachojulikana.
Ni kweli, lakini
Watu wana mashetani, hiyo kitu tusikatae, tusipinge.
kila mtu ako na shetani zake pia.
Mimi sina, wewe kama unai ni yako.
Na walai iko.
Useme mimi ne mimi sina, najijua.
Najua mashetani pia, si ati mashetani ati ni person. Kuna ile sasa ile ndani. Kukasirika si pia ni shetani.
Sasa kuna kitu kimoja umekuja mzuri, umekuja vizuri kwa point. Kuna kitu inaitwa shetani na kuna kiumbe anaitwa jini. Wanaotolewa hasa ni majini, lakini kwa lugha ambayo kwamba watu wajua ni mashetani. Ushanisikia vizuri? Lakini ndio majini hayo. Ukisikia pepo toka, hiyo pepo ni lugha ya Kiswahili, Kiarabu ndio jini. Sishaelewana. So mtu anaposema majini anataka yani anageuza lugha kwa Kiarabu ili ionekane inahusishana na nani? Na Waislamu, sababu tumia lugha ya Kiarabu. Lakini ndio hiyo kwa Kiswahili ni mapepo. Ukisikia pepo toka ndio maanake jini toka. Kwa nini anaitwa pepo? Kwa sababu ameumbwa kutokana na nini? Yaani ana maumbile ambayo kwamba ni wewe huwezi muona jini, si ndio? Lakini si anakuona. Japo sasa maumbile yake ni ya moto. Ushasikia? Lakini hiyo ni elimu nyingine, tuachane nayo. Lakini kwa kivyovyote, je, Wakristo wanao hao majini ama hawana?
Okay, kwangu hatuna, kwa sababu unajua jini, unajua tuseme hiyo mapepo ni kutenda dhambi.
Si mambo na kutenda dhambi. Kuna kutenda dhambi na kuna pepo. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Kutenda dhambi ni matendo, ushasikia? Unaweza iba, hiyo ni matendo, umetenda nini? Dhambi. Lakini ujue kuna pepo ambaye ni kiumbe, na kiumbe huyu ujue huingia watu, si uongo, anaingia watu. So huwezi niambia tu wakati wa Yesu ndio walikuwa wanaingia watu, Yesu akiwatoa ati leo hawaingii watu. Lazima utaniambia between Yesu alipokuwa na leo ni lini hao majini walistop kuingia watu, kwa sababu kama unataka kuonesha hawaingii watu utuambie ni lini walistop. Lakini ukweli ulipo ni kwamba majini wapo na wanaingia watu. Hiyo ndio kitu tukubaliane. Ni kweli si kweli?
Tena ni kweli.
Ni kweli si kweli?
Okay, ni kweli vile watu husema.
Kweli.
Mimi najua mimi sijashuhudia. Kwangu sijashuhudia.
Kwa hiyo una TV.
Okay, TV iko, lakini sasa najua unaweza kaa pale tu uangalie pia huyu venye ameanguka. Kuna venye unaona kuna ile kwa serious na kuna ile sasa unaona ni script. Umeelewa sasa?
Kwa hiyo kwa ufupi ni kumaanisha kwamba kuna zingine ambazo ni kitu imepangwa, sio ukweli.
Imepangwa. Si ukweli.
Kwa hiyo ni acting kwa stage.
Okay, ni acting kwa stage, lakini kuna zingine sasa unaona yenyewe ni real. Lakini hiyo tuseme kama ni real, tuseme kama ni mimi. Wewe ni neighbor yangu. Najua kuna jini sasa maybe labda najiongelesha usiku. Wewe sasa inaweza sema ni real juu simjui juu unacheki, umeelewa. Lakini sasa pale kwa tuseme stage nini hapo unaona zingine ni acting juu mwenye tuseme kama kuna jini. Kwa example, mimi mwenyewe nitakuja niseme niambie watu.
Yes, karibu karibu.
Mimi ndio mwenyewe nitakuja niambie watu nimeshuhudia akifanya hivi na hivi na vitu gani vitu zina hofu yani. Nimeshuhudia. Niko witness.
Dada, habari gani? Kuna siku umekuwa hapa.
Eh.
Alafu imekuwaje rafiki yako huyu?
Eh? Rafiki yangu amefanya.
Ni rafiki yako na unatembea naye.
Eh, huyu ni rafiki yangu.
Basi karibuni, si tunaendelea bado kuongea maneno ya Mungu hapa. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kusikiza pamoja. Unajua ndio kitu muhimu ambaye huyu ni Mkristo, huyu ni Mkristo. Ule pale ni Mkristo, huyu ni Mkristo, huyu ni Mkristo, huyu tu ndio Muislamu na mimi. Lakini tunaongea pamoja ambaye ni kitu sawa. Kwani si siasa tunaongea pamoja? Sasa ya Mungu ndio tukae mbalimbali. Si lazima tuongee pamoja, tunaelewana, tunacheka pamoja, sote wa Kenya tunaenda nyumbani tukiwa na furaha, siku tunasema imeisha. Si ndivyo? At least kuna kitu nitapata kwako na wewe kuna kitu utapata kwangu. Kama mimi huyu na kuna maneno nimepata kwake sahi, na vile vile natarajia nitapata kwa mzee na kwenyu pia. Kwa hiyo nawakaribisheni sawa sana, sawa? Rafiki yangu. Kwa hiyo wewe unasema zingine ni acting. Kwa hiyo wewe unajaribu kuambia watu hivi kwamba kuna vitu zingine ambayo pengine sijui mimi kwangu, lakini nilivyokuelewa ni kwamba ni wachungaji wanapanga vitu vingine, ama unasemaje?
Okay, kupanga najua huwezi tuseme unaweza panga kupanga, lakini unajua Ili useme huyu ako nayo, lazima ushuhudie nini alifanya ya kuofya. Ndio ili useme. Unajua lazima kuko na witness na evidence.
Basi tuachane na hii. Lakini kwa ufupi tumejua hivi kwamba majini wako pande zote. Mada ilikuwa hivi. Huyu anauliza kwa nini anasikia kwamba kwa Waislamu kuna majini. Ndio mimi namwambia kwa Waislamu ndio iko kwa sababu ni kiumbe, lakini pia kwa Wakristo siku kila Jumapili tunasikia mapasta wakitoa mapepo kwa makanisa.
Wanasemanga wanatoa mapepo.
Hao wanatolewa kwa makanisa na Waislamu, si ni Wakristo?
Hapana. Lakini hizo mapepo hatujaiziona.
Haionekani kwa sababu kimaumbile Mungu alivyoiumba ameumba isionekane.
Lakini mimi mingi naonanga wanakuanga kazi.
Wako kazi eh?
Wakomboka mbaya.
Nani wako mboka?
Wakomboka mbaya, watu wakomboka. Wengi si ati ni mashetani wanatoa, watu wako kazi.
Huyu dada yangu, wewe ndio unaita nani kwanza majina?
We dada, unakubaliana kwamba mashetani zingine tunaona kwa ma TV? Kwa sababu mimi najiuliza kama leo nimekaa nyumbani kweli, nimefungulia station nyingi. Sisi katika station hizi ukiangalia za Kiislamu ziko mbili, iko Jamia TV na iko Al-Huda TV, bas imeisha. Alafu kuna tano za station ya Kenya ambayo ni NTV, Citizen, KBC na hizi tunazozijua ziko kama tano za Kenya. Ingine imebaki kama 200 ni za Wakristo. Saa nne ukikaa kila mtu anatoa mashetani. Ndio huyo anasema zingine unaona ni kama acting. Bi maana mimi sijui nani sijui ana act ni nani, ni mchungaji ama ni yule ama ni mchungaji amecollaborate na yule anayeanguka. Ni nani?
Mi za Waislamu sijaiona hizo, labda ni juu mi siwatchingi TV, sijaiona ati hizo za Waislamu wakitolewa mapepo, lakini hawa Wakristo mingi mingi zenye mi nishaiona, mi najuanga hapa ni uongo, hapa watu ni uongo, wakomboka, wamepewa kitu yao hapo.
Wakomboka mbaya.
Kia sasa eh? Kwa hiyo katika Uislamu hiyo mambo hakuna. Aliyekuwa anauliza ni huyu. Nikamwambia katika Uislamu hata utembee utaipata kwa msikiti ati shekhe anatoa Muislamu pepo. Hapana. Lakini kuna sababu nataka niwapatie kwa nini hakuna na hutatoa kwa msikiti. Nataka niwaoneshe, lakini kwa kitabu ambacho kwamba mnasoma. Wewe ulikuwa na maswali matatu, moja ni ya jini. Ya pili kakuwa kwamba mtu akifa unasikia anatolewa vitu katika tumbo, hazikwi nayo. Nataka nikuulize swali la kiutu uzima, nataka tuelewane kwa sababu maswali imeulizwa. Kwanza, kwa nini Waislamu wako na majini? Tumeona katika msikiti hakuna, na nitatoa hiyo sababu. Sawa? Swali la pili ameuliza kwa nini Muislamu akifa anatolewa vitu zote? Kabla nimjibu, kwanza wacha niseme kwa nini huwezi ona jini anatolewa katika msikiti ni kwa sababu gani? Si ndio? Hebu nishikie hii. Hii ni Biblia. Tunaisoma sote, si ni kweli? Na tunaposoma tunaisoma katika kanisa, si ni kweli? Na ina mafundisho ambaye ya manabii. Mafundisho ya Musa ziko hapo, ya kina Ibrahim, ya kina Daudi, ya Yesu, ya kina Yohana, yote utapata hapa, si ni kweli? Na pia kuna Quran ambaye najua wengi wenu hawajaona, sio? Ndani ya Quran pia kuna mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mafundisho moja ya pepo ambayo amefundisha Yesu katika 12:43 Mathayo. Kama kuna mtu anaweza quote, kama una memory mzuri unaweza kuiweka hapa, sawa? Yesu anazungumzia pepo, anasema hivi katika 43, angalia, nimeimark. Inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji. Pepo mchafu akitoka mtu anapita mahali pasipo nini? Pasipo maji, sawa? Alafu inasemaje? Akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Pepo hataki kuonana na maji. Ushaona? Mahali hakuna maji ndio pepo anataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu pepo sisi tunafundishwa katika Qur'an, ameumbwa na moto. Maji na moto zinaelewana? Ni maadui, sio eh? Kwa hiyo pepo haiwezi kakaribia maji, inaogopa kwa sababu ni adui yake. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba inatafuta mahali ambapo kwamba hapana maji, mahali pa dry. Itafute mtu ni nani ambaye kwamba amekaa ovyo ovyo, ipate kuingia kwake imsumbue.
Ushaelewana vizuri? Sasa inaendelea kusema anatembea haipati mahali. Halafu sema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Kama kwa mfano pastor amemtoa kwa kanisa, ametoa kwa mtu akatoka, sawa? Anatafuta mahali ambapo kwamba hawezi kuta maji. Asipopata mahali anasema ninarudi nilikotoka, yaani narudi kwa ule ule mtu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Yaani akikosa mahali anarudi kwa ule mtu, na arudi peke yake, anarudi na wengine. Kwa sababu nao leo mtu akitolewa pepo, kesho anarudi ni mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta pale hakuna maji. Lakini mahali kama kuna maji, pepo hawezi karibia. Sasa naulizeni swali ya kiutu uzima. Tumeenda sote makanisani hapa, sio? Tukiingia kanisani huwa tunafanya kitu kinaitwa kutawadha kabla ya kuingia kwa kanisa. Yaani unaosha mikono, miguu, hakuna, sio?
Lakini
Sasa jini ataingia, sijui shaelewana. Kwa msikiti ukija, kwa mlango ndio hii, kabla ya hapo kuna maji, jiosheni ndio muingie. Sijui shaelewana. Sasa pepo ataingiaje hapo mtu? Tumeelewana?
Ni mkono tu umenao, lakini roho sio safi.
Sio mambo na roho, hiyo ni practice.
Unajua spirit.
Subiri. Tuna si mambo na, unajua kuna tofauti. Unaona, kwa mfano mimi ninaweza osha mkono, lakini kuna kitu kinaitwa ile nia, intention yako ni nini? Naweza osha mkono ni kule, intention yangu ni kufanya nini? Kula. Naweza osha mkono ili kama kusanitize, intention ni nini? Kusanitize. Naweza osha mkono ili, yani kuna sababu mbalimbali, sawa? Sasa hii kutawadha ya kujiosha, we mwenyewe unaweka intention kwamba najipurify ili niende mbele ya Mungu. Before kuosha hiyo, kwanza hati yako ikubali kwamba hii kitu unaifanya ni tofauti. Sio unajiosha tunaingia, safisha roho, safisha moyo, safisha kila kitu, na akili pia umeisafisha, umeiset kwamba unaenda mbele ya Mungu. Sishaelewana?
Lakini ya
Eh.
Wakristo mimi naonanga ni ile yenye unaambiwa ukitaka kufanya kitu ama ukienda kufanya kitu, ambia kwanza Mungu asanti, mshukuru. Sasa unaona hiyo ni kama umenawa sasa. Juu umeambia Mungu niongoze.
Lakini sasa sisi tuko katika mambo ya pepo, kwa sababu nyinyi wewe unasema asante, ukitaka kufanya kitu unaambia Mungu asante, sawa? Kwa mfano unataka kuomba Mungu labda akupe afya, unaanza kumwambia asante, na hata labda ni mgonjwa hujapona. Ushaona? Sisi ukitaka kufanya kitu kwanza unasema bismillah, kwa jina la Mungu, unaomba baraka. Unafanya ile mambo yako unayotaka, ukimaliza ndo unaambia Mungu asante. Sio ishaelewana? Asante inakuja mwisho, sio mwanzo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mnaona mnataka kutoka. Mshapata nini? Lakini tujamaliza kitu kimoja. Hii mambo ya kuosha na nini, tumesema iko msikitini. Ni nani amefunza? Nataka mtoke ndio muende. Moja, one verse only, only one verse. Only one verse, not two. Sawa? One verse alafu ndo muende. John 13:5 ndio niendelee kujibu zake mbili. John 13:5 Yesu anafundisha hivi. Anasema kisha akatia maji katika bakuli. Yesu anaweka maji kwa bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Anaanza kutawadha wanafunzi nini? Kwa hiyo aliyekuwa anafanya hiyo practice ni nani? Ni Yesu. Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga, na anajifuta na hiyo kitambaa. Na huku anatawadha kila mwanafunzi. Wapo anataka kusali ujue. Ushasikia? Hivi yaje kwa Simon Petro, akaja kwa Petro, huyu akamwambia, Bwana wewe utanitawadha, wanitawadha miguu mimi? Anamuuliza kwa kushtuka. Wewe ndio unanitawadha, kwa sababu anajua ni master ni servant. Inakuwaje huyu amtawadhe? Ndio akamuuliza, unitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Aambie nafanya uijue sasa, lakini baadaye ndio utakuja kujua maana yake. Petro akamwambia utanitawadha miguu, akakataa asitawadhwe na Yesu. Yesu akamwambia usipokitawadha huna shirika nami. Yaani kama hautafanya hii practice, mimi na wewe tunawachana hapa. Kila mtu aende njia yake. Sawa? Petro aliposikia hivyo akasema, Bwana, si mguu yangu tu basi, kama nilivyokuambia, basi usioshe mguu tu, hata na kichwa changu na mikono yangu pia.
Yesu akamwambia vizuri sana. Kisha akaambia watu, yeye aliyekwisha kuoga, kama umeogea nyumbani, anasema hana haja ile ya kutawadha miguu, bali usafi mwili yote. Bimaana kwamba kutawadha ni kitendo ya kawaida. Nini maana ya kutawadha? Biblia imefafanua vizuri. Inasema kutawadha maana yake ni nawa, oga kabla ya kusali.
Sawa.
Shelewana.
Salama.
Kabla hujasali unafanyaje? Unatawadha. Wakristo hawatawadhi. Ndio maana akiingia kwa kanisa mapepo inawavamia, lakini siku ataanza kutawadha watakuwa kama Waislamu msikitini, hakuna mambo ya majini na mapepo. Shelewana vizuri?
Wakristo si wote.
Si wote.
Junadi tuseme Catholic. Catholic pia wanakuanga na maji pale nje. Wanaingia. Lakini si Wakristo wote.
Hao Catholic ushaisikia wanatoa pepo kwa Catholic?
Hapana.
Umeona eh? Sababu wako na nini hapo nje?
Maji.
Ushaona eh? Na nyinyi mnapata mapepo kwa sababu hamna nini?
Ah, maji iko, maji iko.
Hiyo sasa utaji.
Ah, maji iko.
Mwenyewe umetaja vizuri Catholic.
Haya, tunaenda kwa swali la pili.
Hapana, maji.
Swali la pili ni hili. Kwa nini Waislamu hawaziki na kila kitu, wanatolewa vitu yote kwa tumbo? Mimi nataka ni kuchallenge, nikuulize swali. Ushaisikia kitu kinaitwa postmortem?
Nimesikia sana.
Postmortem ni nini?
Postmortem ni upasuaji ama
Upasuaji unafanyiwa nani?
maiti?
Maiti, sio eh? Ndio postmortem. Hiyo maiti ni ya watu gani? Ni ya Waislamu peke yao?
Hapana.
Ni ya nani?
Ndio.
Maiti mtu wote akifa.
Na hiyo upasuaji huwa ni ya kufanya nini?
Maybe okay, maybe
Hapo mimi sijajua. Ndio nataka kujua.
labda alikuwa kwa tuseme kwa ma DCI anataka kujua nini ilimuua ama nini ilifanyika kwake.
Nini ilimuua?
Alafu pia unajua pia postmortem unaweza pata pia huyu mwenyewe alisema atolewe kiungo fulani anapo, unaona sasa.
Okay, umepata kidogo, lakini sio lazima kwa DCI. Hata ukikufia kwa nyumba, hata kama hujasema utolewe kiungo fulani, lazima kila mtu anapitia mochari, lazima postmortem. Una habari hiyo? Kila mtu, wewe ushakufa, uko sawa au uko sawa, postmortem. Kwa nini? Kwa sababu kuna viungo zinatolewa ndio enda kutengeza dawa, sisi tunakula tunameza kwa makemist. Sijui ubongo wanaangalia, sijui nini, figo yako ilikuwa sawa.
Nimekubaliana.
Hiyo hakuna cha umeandika, bora umekufa ni hivyo, uwe ni Mkristo uwe nani. Isipokuwa kuna kitu kimoja nitawaambieni, postmortem haifanyiwi maiti ya Kiislamu, hata akikufia hospitali, hata akiwekwa mochari,
Ni ukweli.
hatufanyi. Muislamu anazikwa akiwa kamili. Wanaotolewa vitu ni Wakristo, si Waislamu. Kwa hiyo swali tena imechange, inakurudia kama vile rafiki yangu, sikiliza, Muislamu, maiti ya Muislamu. Sikia, niko kwa kamera, watu wengi wanatufuatilia na siwezi kudanganya halaiki ya watu. Tushaelewana vizuri. Maiti ya Muislamu ndani ya Kenya, unless labda ameuawa, labda anaweza fanyiwa ile kuhakikisha, lakini mgonjwa, mtu mzima, yani maiti yake haina mvutano, hafanyiwi postmortem katika sheria ya Kenya. Muislamu hafanyiwi postmortem. Muislamu anazikwa akiwa mzima. Wanaotolewa vitu na viungo wanazikwa akiwa nusu ni ya Kenya, hata dunia mzima.
Sheria ya Kenya. Kwa sheria ya Kenya imesema Christian tutolee fanyiwe.
Sasa nyinyi wenyewe hamjitetee, nyinyi hamna, nyinyi wenyewe.
Hapana,
Sasa unajua kama katika Uislamu tuna ofisi za kadhi na hiyo mambo tulikataa. Kwa mfano leo wewe ukitaka kuoa, si ndio? Si unaye unachukua certificate? Unachukuanga wapi marriage certificate?
Okay, lazima kwanza uende kwa tuseme kwa chief ama DO, unaona, ama mtu mkubwa kwa serikali kuu.
Kwa serikali kule. Si yetu tunaendea kwa kadhi tu ama kwa shehe. Umeona tofauti yetu na yenyu? Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa njia ambayo dini yetu inaturuhusu kwamba mambo haya ni sawa, mambo haya si sawa. Ukiangalia watoto wetu katika shule, watoto wasichana katika sheria ya Kenya, so wanaruhusiwa kuvaa hijab. Umeona eh? Sisi tunaruhusiwa, na nyinyi watoto wenyu wanaendaje?
Si najua sasa sisi hatuvali.
Wanaenda hivyo hivyo. Ushaona? Sasa pia katika postmortem Katika kitengo cha Kiislamu tumeongea na tukakubaliwa, Muislamu ndani ya nchi ya Kenya hafanyi postmortem. Amekufia kwake nyumbani, amekufia barabarani, amekufia wapi, bora tu kinajulikana kwamba huyu amekufa, yani si kwa njia ya utatanishi, anazikwa akiwa kamili. Kwa hiyo wanaotolewa vitu kiuhakika ni Wakristo, lakini sasa nyinyi mnabadilisha, mnasema ni sisi. Sijui kwa nini mnapendanga kutuonea. Yaani mambo ndio kwamba inawahusu nyinyi, huwa mnapenda kutubadilishia sisi kibao. Kwani tunawafanyia nini?
Lakini nyingine ninakubaliana na wewe sababu unapata si hatujui, tunapata hii kitu tumepata tu tumeambiwa, unaona?
Exactly.
Hasa kama unaona mimi najua, nimejua kitu tofauti sana na yule najua.
Exactly. Bimaana at least vile umekaa umepata faida mbili tatu
Ni kweli hapo na hapo nimesaidika mahali.
ambayo ungetembea kule nje ungepata.
Ni kweli.
Asante. Swali la mwisho ilikuwa ni nini?
Swali mwisho ilikuwa kwa nini ati mtu ukisomea Qur'ani, hii Qur'ani yenu mtu anakuwa wazimu.
Hiyo maneno si ya kweli, ni maneno ambayo kiwango yake ni kama ile ya kwanza, ile kusema Waislamu wako na majini. Sio ishaelewana? Ni mambo za propaganda ili kuogopesha watu. Kwa kuna baadhi ya watu wasisome Qur'an. Mtu mwingine kama anataka kuigusa Qur'an asiguse. Mtu mwingine kama anaweza kuwa na interest na dini asikuwe na interest. Ni katika baadhi ya propaganda ambazo zinawekewa Waislamu. Kazi yetu si kusomea watu Qur'an. Qur'an ni wewe unajisomea kwa faida yako, upate kujua pale ndani Mungu ameandika nini, anataka nini. Hii ni kitabu ya Mungu, iko na sheria, amri na hukumu. Kwa hiyo tunaisoma Qur'an kujua sheria ya Mungu, sawa, na hukumu ya Mungu na maelekezo ya Mungu, na Mungu anataka nini kwetu, Mungu anatuambia nini, Mungu anatufundisha nini, Mungu anataka tukae aje na wewe. Si usijui ushanielewa? Mungu anataka tukaaje na majirani, Mungu anataka tukaaje na kila mtu, mambo kama hayo ndiyo mafundisho ambayo katika ndani ya nini, ya Qur'an. Lakini Qur'an sio kitabu ya kuchukua ati nione rafiki yangu namsomea Qur'an, alafu nikisha kusomea umepata wendo wazimu, haya, alafu mimi nafaidika na nini? Wewe ukiokota karatasi.
Yenyewe hapo kweli, hapo nimeona kweli haina nimeelewa kitu hapo.
Ushaelewa? Bimaana kwamba kuna propaganda ambazo zinaenezwa, lazima ukuwe sharp. Vitu kama kuambia huyu, hata rafiki yangu alikuwa hapa, mtu amesilimu 2 years ago, anasema kwamba mimi nilipokuwa si Muislamu niliambiwa mambo mengi mpaka nikawa nachukia Uislamu. Ajabu, nimesilimu, nimeingia ndani ya Uislamu, nikagundua Uislamu ni tofauti na yale maneno yaliyokuwa yanazungumzwa. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo Uislamu dini ya Mungu, inakataza mambo yote mabaya, inakataza kukosea mtu, inakataza kudhulumu mtu, inakataza yani mambo mabaya. Usiumize mwenzako, kaa na mwenzako kwa amani. Wewe si unapenda amani?
Kweli.
Pia mpea mwenzako amani. Na Uislamu is an Arabic name meaning peace, amani. Shanielewa vizuri? Kisema assalamu alaikum, manake amani kwa juu yako. Wewe ushauliza maswali yako tatu. Rafiki yangu, habari gani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa L ama unaweza niita King T.
Unaitwa L. Hapa sisi tuko katika platform ambaye ni ya uliza ujibiwe maswali ya Kiislamu. Si mimi nataka uulize swali moja ndio uende. Nataka wewe akujibu alafu. Hey Joel nini? Si mimi ni time yako wewe muulize yake tatu. Hata moja.
Ah, okay.
Nataka kuondoka dakika moja.
Sina maswali, najua juu nishakaa na nyinyi. Na sina maswali.
Okay, kwa hii mafundisho unaonaje kusilimu? Uko tayari labda?
Kusilimu labda nijiuliza maswali.
Nataka kujiuliza.
Yeah.
Ujiite mkutano na akili.
Nijiche mkutano na mwili yangu, akili yangu, kila kitu. Niseme kufanya hivi nitafaidika, nikufanya hivi nitakuwa na hasara, unaona?
Joel, tutaipatana wewe tena ama ndio mwisho?
Ah, maybe kwa Mwenyezi Mungu tunaweza patana, ama pia naweza kuwa tuseme labda hii ndio yetu ya kwanza ama ya mwisho, italingana kwa
Basi naomba Mungu tupatane tena ili upate kuelewa zaidi. Si tuko hapa, tutakuwa mara nyingine ukija kesho, kesho kutwa, Jumapili, kama ndio watu wengi wako na nafasi unaweza kuja hapa tuongee zaidi. Sawa Joel? Karibu sana.
Asante.
Haya rafiki yangu, na wewe naye.
Mimi nami nataka kuondoka, nashukuru kuwa na nyinyi. Naomba hii kitu mueleze kwa usana, sababu watu wengi hawajui. Kama mimi nimejua kitu sikuwa najua. Na kwa neno moja tu najua kweli wa Kristo, si ati mimi ni Mkristo, nimeelewa Kristo. Lakini kidogo wengi wanatuchanganya, hata mimi nikiwa ndani. Walainike. Sababu imekuwa ni biashara kanisani.
Hii na hii inafanya Wakristo tuonekane hatuabudu Mungu mmoja. Walainike, usifanye biashara please. Hii entertainment wache, wakuwe kama Waislamu kwa ufupi tu.
Na uamuzi wa kuwa Muislamu hapa, labda watu wanaokufuatilia wangependa kujua, wameona kweli kumefunguka akili na kitu fulani na kuna kitu umegundua na umepeka pale ujumbe, kwa sababu kuna Wakristo wengi wananifuatilia, fans wengi. Ushasikia? Mmepata ujumbe kutoka kwa rafiki yetu, anasema Wakristo jameni, tulainike tuwe kama Waislamu na tuache sarakasi makanisani, na wengi wanapotea kwa sababu ya kupotezwa. Bi maana wewe mwenyewe hii ujumbe unaisikiliza, kaa chini ufikirie, ni mambo mazito sana, mambo mazito sana. Wewe uamuzi katika Uislamu unasemaje sasa? Labda leo, kesho, kesho kutwa.
Uamuzi naomba mpewe muda, sababu mimi kulingana na mimi kivyangu napenda, I think napenda, sio nitasema ni dini ama napenda yani tabia za Uislamu. Sababu Uislamu hata mimi nikiwa mahali, nikiwa kanisani nimepata shida, Muislamu wanaungana wanakusaidia. Mkristo hawezi. Mkristo hawezi. Uislamu unatembea kutoka hapo kufika pale ndio utapata pengine mosque mahali. Ukristo inakuwa sasa ni kama plot kwa plot. Sasa na shida ni Mungu mgani tunaomba? Kwa hivyo hiyo nitafikiria, lakini mko sawa, Uislamu wako sawa.
Asante.
Unaomba Mungu wa ukweli.
Kwa hiyo tunakukaribisha na pia sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Sawa, wakati mwingine.
Asante.
Sawa sawa.
Haya, rafiki yangu habari gani?
Salamu.
Sasa narudi kwako. Hapo ulikuwa unaweka platform ya question and answer Q&A. Kwa sababu watu wengi wana maswali kwa Uislamu. Na tuna yaani watu wana maswali mengi kwa Uislamu.
Unajiita hapo?
Na mimi kwanza kwa majina naitwa Abbas. Ni Sheikh wa Kiislamu, huyo anaitwa Musa.
Basi.
Ushanielewa vizuri eh? Kwanza pole sana kwa kuanza kuingia bila kujiintroduce vizuri rasmi. Na platform hii tumeweka, tunatembea tukiongea na kila mtu, sababu wote ni Wakenya, wote tunapenda Mungu, tuna haki ya kumjua huyo Mungu, sio eh? At least ni part on your side na part on my side. That's ndio kitu ilikuwa inaendelea hapa. Na hao walikuwa na maswali zao, ule aliuliza maswali tatu kamjibu, mwingine alikuwa ameuliza mwanzo, na kuna wengine ambao walikuwa wametangulia. Na mimi naamini wewe kwa umri ambao kwamba uko nao ushakuja across Waislamu wengi sana, si kweli?
Ni kweli hata nafanya nao.
Unafanya kazi nao, unafanya wapi?
Nafanya Isili.
Aha, Isili upande gani?
Isili hapo Bangkok.
Bangkok hujawahi niona Isili mimi?
Sana sana sitembeangi, unajua mimi nikiingia asubuhi kisha nikitoka jioni ni direct nyumbani.
Okay. Inakuwaje wewe katika mazingira ya Waislamu alafu hujasilimu? Nini ambayo imekuzuia?
Unajua inalingana na venye unakaa na Waislamu. Unajua ukienda kwa mtu venye unakaa na yeye ndo venye atakutreat.
Kweli kweli.
Yeah, so ukikaa naye vibaya atakuonyesha ubaya wake, na ukikaa naye vizuri atakuonyesha uzuri wake. Ala, ndio, but kuna watu wanasema ai, ndio Muislamu anasema Muislamu ni mbaya, Mkristo ni mzuri. Hiyo inalingana na maoni yake. Maybe hajakaa nao ama hajajuana nao.
Hajawajua. Sasa hao Waislamu ambao kwamba umekaa nao kwa wingi hivi, ninaamini kuna mambo 2, 3, 4, 5 ambazo umeziona ambazo uelewelewi. Hao mbona mimi naonanga Isaya kazi au majamaa wanatoka hapo wanaenda ni nini wanaenda kufanya? Mbona kila saa wanasali? Mbona katika kusala yao iko hivi? Mbona unaona ikifika wakati wa Ramadhani hawakuli? Mbona niko na hao wakija wanasalimiana hivi? Mimi na hakika kwamba umeshaona, kwa sababu katika Uislamu kuna mambo mengi umeona, na lazima uko na maswali mengi ambayo ungependa labda kuifafanuliwa katika kichwa chako. Si ni kweli?
Ni kweli nimeona mambo mengi Waislamu wanafanya vitu zingine zenye hata wewe like ikifika masaa yao ya kuomba hata hiyo alikuwa anafanya nini, ataacha hiyo kitu anafanya aende asali ambayo Mkristo afanyi.
Very good.
Na mi swali yenye nashindwa ni hiyo persistent yenye wanakuwa nayo, wanatoa wapi hiyo persistent?
Asante. Rafiki yetu anasema amekaa Isli, anafanya kazi pale Bangkok na amefanya na Waislamu sana, na anaona kila wakati wanaenda wanasali. Hii kusali kwa wakati kila saa wameitoa wapi? Nafikiri nitampatia Musa amjibu maswali hayo, na ndugu zetu pate kuzidi kutufuatilia. Unaona kuna ndugu yetu pale ameuliza maswali matatu na ametoa nasaha nzuri sana kwa wale wafuatiliaji kwamba tukae Wakristo na kujipanga vizuri, kwa sababu kuna sarakasi mingi na wengi wamedanganywa kwa kuwa kuna dini nyingi ambazo zinafanya kwamba kuna mwelekeo. Lakini zaidi tutaongea baadaye. Wacha kwanza Musa ajibu swali hili. Je, Waislamu wanasali kila saa? Hii kusali kila wakati wametoa wapi?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Niko hapa na mwenzangu, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa L.
L.
L E double L.
Aha. Mimi naitwa Musa, mimi ni Muislamu. Hii mafundisho unayouliza, hebu rudia swali, umeuliza.
Mi swali yangu ni hivi. Unaona Muislamu ikifika masaa yake ya kuomba, hata yeye alikuwa anafanya nini ataacha, aenda swali alafu arudi. Lakini sisi kama Wakristo hiyo wakati hatuna. Kama ni kwa biashara, biashara yangu lazima niimalizie, Mungu nitafuatilia baadaye. Sasa swali yangu ni hii persistent yenye Waislamu wako nayo, yaani hii imani yenye wako nayo sana kwa Allah, kila time wanaswali, kila saa wanaswali. Kwa nini waswali kila saa wakati ambapo unaweza swali mara moja kwa siku? Kwa nini aswali kila saa, asubuhi, saa 7 jioni? Kwa nini?
Hiyo ni swali mzuri kabisa. Qur'ani inaturuhusu kuswali hivyo mara tano kwa siku, lazima, si kwa hiari. Qur'ani inaturuhusu. Kwa mitume wa Mungu wote walikuwa wanafanya hivyo. Huyo Nabii Isa ambapo nyinyi mnamuita Yesu alikuwa anafanya hivyo, na ndio maana hata Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe, achana na Mungu, Yesu mtume wa Mungu alisema ombeni kila wasaa, kila wakati, kwa sababu hamjui siku wala nini.
Mungu wakati
Aha, na ndio hiyo yenye tunafata, kwa sababu Yesu mwenyewe ukisoma kitabu ya Luka alikuwa anaenda msikitini, alikuwa anasali fajiri. Fajiri unajua maana yake?
ma
Fajiri. Fajiri maana yake ni asubuhi na mapema.
alfajiri.
Ukisoma kitabu ya Luka katika Biblia atakwambia fajiri alikuwa anaenda kusali. Ukisoma Luka itakwambia adhuhuri, mchana ile ya saa 7 alikuwa anaenda kuomba. Ukisoma kitabu ya Yohana anakuambia asiri, yani saa 10 alikuwa anaomba Yesu. Ukisoma Yohana bado mmoja huyo anasema magharibi, hii sala saa 1 walikuwa anaomba na ishai tena. Yohana akakubali kwa mujibu wa Biblia, na Yesu mwenyewe akatumalizia tuombe kila saa kwa sababu hatujui nini.
Wakati.
Ndio mafundisho tunafata. Tunafata mafundisho Yesu aliyokuja nayo akatuambia tuyafanye, sio tunafanya kwa mamlaka yetu. Ni mamlaka iliyokuwa hata kwa Biblia na ilikuwa kwa manabii wa kwanza. Wangina Daudi walikuwa wanaswali ndio kuomba, Musa walikuwa wanaomba, Yesu walikuwa wanaomba, na ni sisi Waislamu tunafunga chapter hiyo, bado tunaomba hivyo hivyo vile wale wa kwanza walikuwa wanaomba kila asubuhi saa 7, saa 10, saa 1 jioni na usiku kabisa saa 2, saa 3 ndio tulale.
Na hapo nimeelewa.
Hiyo umeelewa?
Na usiwe ni Muislamu na ule ndugu yako pia ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu. Huyo ni Muislamu bado.
Na kwa nini amebeba Biblia na Quran?
Kuna maneno iko kwa Qur'an, tukikufundisha wewe utakataa hiyo ni maneno ya nini? Ya Qur'an, si ni kweli? Na utatuletea challenge. Wewe unasomanga kitabu gani kanisani?
Biblia nasomanga Proverbs na Psalms.
Basi ili ueleweshe mtu hiki kitu ni kibaya ama ni kizuri, lazima muonyeshe kitu yenyewe ndio hii usio unaitumia. Ndio maana tunatembea na Biblia na Qur'an. Watu tunayokutana na wao wote sio Waislamu peke yake na sio Wakristo peke yake, kuna wengine hata hawana dini. Ni lazima tuwaonyeshe vitu. Tunatembea tukifundisha ni maandiko ndio hii. Ndio maana anatembea na Biblia na Qur'an. Kwa zote ni vitabu za Mungu.
Ndio.
Wewe unataka tutembee na kani tuaje kani?
Kutembea, mimi najua Waislamu wasomangi Bible. Hata ukimwambia kitu yote kuhusu Biblia anakataa.
Wote ama moja moja?
Sana sana wenye najua, sana sana wenye najua
Wanayosoma Biblia ni wa dini gani?
Wakristo ndo wanakuanga na Biblia. Ha?
Kumaanisha Biblia ni ya dini gani?
Biblia ni ya Kristo, Quran ni ya Kiislamu.
Aliyekwambia Biblia ya Kristo ni nani?
Hakuna aliyeniambia, lakini kulingana na watu wanavyoishi saa hii, Biblia ni ya Kristo, Quran ni ya Kiislamu.
Oh, kwa maoni tu.
Si hata kwa maoni, kwa hata hakuna siku unaweza enda kanisa na umebeba Quran. Hakuna, uwezi, na hata uwezi pata Quran kwa kanisa, ni ukweli.
Ni kukataa wenyewe, mnakataa.
Lakini unaweza pata Quran kwa Biblia kwa mosque.
Biblia na kama tunayo nadhani nakaa wapi?
Okay, wewe unaweza kuwa mmebeba, lakini ukienda kwa msikiti yenyewe huwezi pata Biblia.
Tunasoma sote, ndio zinatuelewesha sana kujua kweli hizo vitabu zote. Hiyo Biblia tunajiamini kwa sababu hiyo ndio ilitukataza wachaneni na Ukristo, mkuwe Waislamu, na Qur'ani ikatuambia tukuwe Waislamu, ndio dini ya Mungu. Sasa hatuwezi kataa Biblia iliyotuelimisha, tungebaki tukiwa na wasiwasi sana, kwa sababu dini ni mingi na kila dini na kitabu ya tulisoma sote pamoja. Biblia ikatuonyesha mahali pa kwenda.
Lakini dini zenye zinajulikana ni Kiislamu na Christian, si ndio? Na kwa Biblia au kuna kwa Biblia unaweza pata, unapata story ya Kiislamu ilianza na Ishmael. Lakini kwa Quran hakuna story ya ati Kristo, si ndio? Na ni kwa nini?
Ukristo haiko kwa Qur'an.
Sijasoma Quran lakini najua iko.
Labda useme hivyo. Qur'an ninajua Ukristo na Biblia ninajua Uislamu.
Na mbona Christian inaongelelea sana Christian, yani Biblia inaongelea sana Ukristo ila hakuna hata mambo ya Islam hata moja huko ndani.
Kwa Biblia
Kwa Biblia tuko na Yesu Kristo, tuko na kina Musa, tuko na kina Jacob. Story ya Ishmael ilipotea, hata tujui saa tunashangaa hii Kiislamu ilitokea na dini gani, ilitokea na nani?
mahali lienda.
Hata kama ni Ishmael alianzisha, mbona hakuna part kama hiyo kutufundisha ati kuna dini hii na hii?
Kwa Biblia kuna nafasi yoyote kwa Biblia yenye unajua inataja Ukristo?
Nafasi yote kwa Biblia inataja Ukristo.
Ukristo unayo? Sio Kristo. Ujue ni vitu viwili tofauti tunaongelelea.
Kiislamu na Kristo.
Wewe umesema Biblia inataja Ukristo.
Biblia inaongelea Ukristo, Christian sana.
Aha, inaongelelea Ukristo na Quran.
Quran ni Muslims tu.
Nami nakwambia Biblia iongelelei Ukristo. Na kama nadanganya, niko na ushahidi.
Uko na ushahidi?
Kama nadanganya, nionyeshe nione, nijue venye wewe unajua hivyo.
According
Ile mtu ameongelelewa, ile kitu imeongelelewa kwa Biblia ni Kristo, sio Ukristo. So ukirudi kwa Kristo ni jina, sio Ukristo. Kristo nyinyi ndio mnadai ni dini. Hakuna kwa Biblia mzima mahali wameandika Ukristo, ila imeandikwa Kristo, na sio Kristo peke yake. Imeandikwa Yesu Kristo, aitwaye Kristo ni Masihi, ama Masihi ndiye aitwaye Kristo. Lakini Ukristo kwa mujibu wa Biblia, unless wewe unifundishe, ndio kitu tunasunguka penye hatujafika, tufikishwe kama wewe.
Kwa Biblia kuna Holy Spirit, kuna God the Father, God the Son na God the Holy Spirit, si ndio? Na sisi kama Wakristo tunaamini Jesus ni God the Son, ni mtoto wa Mungu. Mbona nyinyi Waislamu mseme ati Jesus alikuwa mtume wa Mungu?
Kisa hata Biblia yenyewe inatuambia hivyo.
Biblia. Kuna Biblia inasema hata wakati Yesu aliuliwa, inasema he seated on the right hand of his father. Haikusema ati he seated at the right hand of his master.
Ati Yesu aliuliwa.
Wakati Yesu alipersecutiwa.
Kwa Biblia unajua maandiko
Jesus was persecuted. In the book of ni John.
hiyo maneno ya uongo.
Hapana.
Yesu hajauliwa. Na ukitaka nikuhakikishie, Biblia iko hapo.
Okay.
Na wachana na hiyo.
Yesu alikufa akafufuka akaenda juu mbinguni.
Aha.
Sasa mimi nasema wakati ali persecute, Jesus was persecuted, of which he was betrayed by the Son of Man.
Unajua Biblia yenyewe inakubali kuna maneno ya uongo hapo.
Kivipi?
Nikuonyeshe.
Hebu nionyeshe.
Unajua kusoma?
Mimi najua kusoma.
Wewe unatumia Biblia, unajua kufungua?
Mimi najua kufungua.
Biblia ndio hii. Kama uko na smartphone, hebu fungua yako.
Eh.
Hii yetu itakudanganya. Nifungulie Yeremia 8:8.
Jeremia 8:8.
Usome kwa sauti usikie wanakuambia nini. Ni maneno iliyo ya kweli ama ya uongo?
Jeremia 8:8.
8:8.
Aya, Jeremia 8:8 inasema, "How can you say we are wise and the law of the Lord is with us? Look, the false pen of the scribe certainly works falsehood."
Unasema aje?
Hii inasema tunaweza sema aje sisi ni werevu, ila and the law of the Lord is with us, ila maarifa ya Mungu iko pamoja na sisi.
Unaona, inafaa ni wengi wanatuoji hapa, inafaa tusikize, na sio wote wanajua Kisungu.
Eh. Eh. Eh.
Ndio maana nataka usome kwa Kiswahili, kwa sababu Kenya wengi wanatumia Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio maana ninataka usome kwa Kiswahili hiyo yako sikike mbali. Yeremia kwa kitabu ndogo nitaipata rahisi kweli.
Ah, iko huku nyuma.
Yeremia, Yeremia,
Ndio Yeremia.
Yeremia 8:8.
8:8.
Usome hii tuone itakuwa aje.
Hii ni Isaia.
Naenda aje? Yeremia huko Yeremia
Hii ni 4,
5
7, ya nini ndio hii 8.
8 ndio hiyo. Hebu soma hiyo.
Haya. Yeremia 8:8 ndio inasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati wangu na torati na huwa na mbayuwayu.
Soma vizuri.
Ndio hii. Inasema aje? Mwasemaje sisi tuna akili na torati wangu hauzuii amri za Bwana.
Endelea.
Sikia, inasema hivi.
Wewe unaruka.
Acha nianze. Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Pamoja nami.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya uandishi umefanya kuwa uongo.
Nini kwa uongo? Maliza tu. Rudia, umeruka vitu. Ni imefanya Torati kuwa ni uongo.
Kalamu yenye uandishi umefanya kuwa uongo. Hakuna torati hapo.
Sasa hii ndio shida za Biblia, zinachenga chengwa hivyo. Wanaandika hii ingine, hii ingine, kumaanisha maneno iliyobebwa hapa kwa wingi ya uongo. Biblia inasema kalamu ya kuandika imefanya Biblia ni
Uongo.
ndio mnadanganywa mkisema Yesu alifanya aje?
Ati Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Ameuliwa. Nataka nikuonyeshe kwingine sasa wa kukataza Yesu mwenyewe hajauliwa, na hata uambiwe nyinyi wenyewe Kristo mshapotea. Na Biblia hata hii usishughulike nayo, ni afadhali ushughulike tu na hiyo ya simu.
Haya na
Karibu sana.
Sasa
Rafiki yako na maneno mazuri.
Aha.
Ningeomba pia niongee na yeye kidogo.
Naam, habari yako?
Kuna mambo ambayo yananifurahisha, pia sijaongea na Rasta siku nyingi.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Musa, wewe unaitwa?
Mimi naitwa Macharia.
Majaria.
Macharia.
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 Sawa, karibu kwa mkutano ya Waislamu. Muongee na shehe wangu mwelimisha hapa kidogo.
Sijui kwanza umefikaje na huyu kwanza. Umeuliza maswali umejibiwa sio? Asante sana.
Sawa.
Ulikuwa na ingine moja?
Uko na swali lingine?
Swali yenye niko nayo ni, unajua mimi ni kijana, mimi ni youth.
Wewe ni kijana, wewe ni youth.
Na ikienda kwa njia ya mapenzi, wanasema Muislamu hawezi penda Mkristo.
Ndio.
Akipenda Mkristo lazima atabadilisha dini akuwe Mkristo. Ni kweli ama ni uongo?
Hebu nyoosha maneno useme Muislamu hawezi penda Mkristo, kwa sababu katika Uislamu tujiambie tukue maadui wa Kristo.
Si maadui, nasema ikifika kwa mambo ya ndoa.
Oh, mambo ya ndoa. Oh, kwa ufupi unazungumzia mambo ya ndoa.
Like sasa venye mimi nikitaka kuoa, nikioa Muislamu nitabadilisha dini nikuwe Muislamu, na yeye hawezi badilisha. Kwa nini?
Oh, sawa. Hiyo maswali mzuri, lakini hebu nikuulize swali kwanza. Wewe ulikuwa unataka kwa mfano umependa msichana ambaye kwamba ni Muislamu, sio? Na wewe ni Mkristo, muoane, lakini ubaki kuwa Mkristo na ule abaki kuwa Muislamu, si ni kweli? Ndio unataka hivyo? Yaani unataka kama inawezekana hivyo.
Kama inawezekana hivyo, ama yeye abadilishe akuwe Mkristo.
Sasa yani kwa ufupi ni kwamba mmoja abadilike, yeye abadilike kuwa Mkristo. Sasa unajua kuna uamuzi wa mtu hapo, siwezi ongea, isipokuwa tu labda kama ungeniuliza kwa nini mimi nikiwa Mkristo ule akuwa Muislamu abaki kuwa Muislamu na mimi nibaki kuwa ni Mkristo, kwa nini haiwezekani? Inaweza kujibu hivi kwamba hata kama ni kuwezekana, ni nani anaweza fungisha hiyo ndoa? Kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti. Ushaona? Kwa hiyo kwa ufupi ni mmoja lazima abadilike akuwe, ima wewe uamue ukuwe Muislamu ndio shekhe apatikane afanyishe hiyo ndoa, ama msichana labda abadilike akuwe Mkristo, sawa, ili pasta afungishe hiyo nini ndoa. Lakini kwa kivyovyote katika Uislamu sisi tunajua kwamba dini ya haki ni ya Uislamu. Hiyo ni kitu tunafundishwa tangu watoto. Tunajua dini ya kweli na ndio dini ya manabii. So sioni kama mtu akiona kwamba hii dini ni ya ukweli anaweza badilika ingie kwa dini ambayo kwamba anajua si ya ukweli. Kwa hiyo sio rahisi, in fact ni rare, hata huwezi sikia. Tuseme ni 1 in a trillion unaweza sikia tu kwamba Muislamu amebadilika akawa Mkristo. Ni kitu ngumu. Na huyu anaweza kuwa anabadilika, kinaweza fanya akabadilika huwa mara mingi ni moja, hakupata elimu ya dini, kwa sababu kuna mtu hata anaweza silimu sahi hajapata elimu labda ya dini, kwa baada ya muda akaamua kubadilika. Ama mwingine akawa ndio ni Muislamu amezaliwa katika Uislamu lakini hakupata masomo, kwa sababu anaweza kuwa katika mazingira ambayo hakuna Waislamu. Ushaona? Mfano ni mazingira ambayo huko katika Christian country ambayo labda Waislamu 0.01%. Kwa hiyo wewe hata kupata ile masomo ni ngumu. China kuna mahali hata unasikianga ni region kubwa hakuna hata Waislamu. Ushaona? Kwa hiyo wewe ile masomo haukuipata. Sasa ukipata mtu akudivert unapata unabadilika. Lakini mahali kama hapa town Kenya, mbona madrasa ziko mingi, mtu akishapata ile mafundisho ya Kiislamu kumbadilisha ni ngumu. Lakini Mkristo kubadilika kwa Muislamu ni rahisi. Unajua hivyo? Sababu gani ni rahisi? Kwa sababu Uislamu ni dini ya logic. Leo sijui ushanielewa, ni dini ya logic, dini ambaye inafundisha kitu kinachoingia katika akili. Mfano Uislamu tunafundisha Mungu ni mmoja, si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Si ni kitu tunakubali? Lakini ukija kwa Mkristo akwambia Mungu ni mmoja lakini nafsi tatu. Okay, nafsi tatu inakuwaje moja? How can 1 plus 1 plus 1 be 1? It doesn't make sense. There are so many confusion ambayo ukiangalia katika Ukristiano iko mingi, ambaye Mkristo hata kama hakuwa Muislamu ako na so many questions about his religion. That's why kama Muislamu ata step in afundishe dini yake dakika 5, wewe unaanza kuona light. Sijui ushanielewa vizuri. Ushaona? So ni ngumu kwa Muislamu kubadilika awe Mkristo, lakini ni rahisi sana kwa Mkristo kubadilika awe Muislamu. Kinachofanya hiyo ni kwamba Islam is a logical religion, ni dini ambayo inakubaliana na akili ya binadamu vile Mungu amemuumba. Shanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo wewe kama kuna msichana umependa kule Kiislamu, unataka kuoa, wewe silimu utampata, na si mmoja, utakupa wanne, sio mmoja akiwa mgonjwa na wewe hata wewe una nne. Wewe ukisikia akwambia uko mgonjwa unakimbia kule kwingine, hapana kujifunga funga hapo. Wewe sasa akishakuwa kagonjwa ati akizaa ameenda maternity, wewe pia maternity aje.
Ni sawa.
Yangu umefurahi eh?
Nimebambika sana kwa sababu najua okay, umebonga kitu ya ukweli.
Aha.
Kwa sababu gani? Ukiangalia mwanaume ama kiumbe cha kiume Kulingana na vile Mungu alivyoumba, alimuumba asiwe anategemea upande mmoja.
Eh. Exactly.
Kwa sababu gani? Utauliza mwanaume uko na viatu pia ngapi? Atasema niko na pia 4. Utamuuliza uko na trouser ngapi? Niko na pia 4. Utamuuliza na ukiingia kwa nyumba, kile kifaa ambacho ni cha bei rahisi sana ni gani? Kale kakitu ka kuosha vyombo. Madamu ako na ngapi? Ako na 3. Alafu sasa utamuuliza socks uko na pia ngapi? Niko na pia mingi. Utamuuliza na bibi mbona uko na mmoja? Unaona?
Unaona sasa maswali kama hiyo. Ndio hapo sasa tunaingia sasa, rafiki yangu, si ushanielewa? Unaona sasa wewe ndio umenielewa vizuri. Kwa hiyo kitu ya kwanza nataka tuelewane. Hebu nipe dakika moja. Unaona giza inaingia. Ah, umeseti vizuri. Kuna kitu ambayo tusikae mbali sana. Hebu tuelekeze pale, tusikae mbali mbali sana. Kuna kitu ambayo kiakili inaingia, kilogical, and that's why unaona katika Uislamu. Leo kwa mfano tuangalie katika ulimwengu, wanaume na wanawake nani wengi?
Wanawake wamekuwa wakizaliwa wengi kutoka zama za kitambo, haijaanza saa hizi, kwa maana kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga ndio ukuwe na wakike watatu wanne, hawawezi kuwa ati wanazaliwa wakiwa wachache, wanaume wanazaliwa wingi. Wanielewa? Ndio nikakwambia Mwenyezi Mungu kuna vile alivyoumba dunia na vile alivyokuwa anaitarajia iwe.
Okay.
Kwa hivyo basi utapata kila wakati wanawake wanazaliwa wengi, wanaume wanazaliwa wadogo.
Kwa hiyo wanawake ndio wengi.
Hiyo imekuwa ndio kawaida kutoka
Sasa kama wanawake ndio wengi, wanaume wachache, kila mwanaume akuwe na mke mmoja, kila mwanaume akuwe na mke mmoja. Hao wengine na ni binadamu na wanahisia, wataenda wapi?
hapo ndipo unasikia kunaingia roho ya usherati, wanielewa? Na nikawa nasema hiyo system yenye ilikuja na the Babylon system, mama ni mzungu alikuja nayo ya kusema mwanamke mmoja mwanaume mmoja, kwa sababu yeye akiwa akikuja Afrika alikuwa na makusudio ya kwamba nataka hawa watu waoane ndume kwa ndume, jike kwa jike. Lakini alipokuja akapata Mungu amewapanga, alipata kwamba wamepangwa mwanaume ako na wanawake watano. So lazima angejiuliza, kama mwanaume mmoja ameoa wanawake watano, nataka mwanaume aoe mwanaume, nitafanya nini? Lazima kwanza nimuondolee hawa wanawake. Kwa hivyo akatafuta mbinu na njia ya kumuondolea hawa wanawake, na hapo ndipo akasema mwanaume mmoja alafu kike mmoja, wanielewa? Sasa hapo ameseparate, alikuwa anajua kwamba kuna hawa wengine kulingana na Mwenyezi Mungu wanawake wataishi kuwa wanazaliwa wengi, kwa hivyo watakuwa wanajipata kuna wale ambao wako pale na wale hawana wanaume, kwa hivyo watakuwa tu wanaenda kwa wale wanaume wale wale, unaona wale wale wenye wameoa sasa, kila mtu amekuwa na wake wake. So hao wenye wamebaki wanawake watakuwa wanahitaji kuzalishwa, bado wako na ile tamaa ya mwili bado, hisia za mwili zinawasumbua. Haya, na pia wao ni binadamu, watafanya nini? Wataendea wale ambao wameoa, alafu sasa itabaki ni uasherati, kwa sababu wale ambao walio ndani ya boma wataanza kupiga kelele wakisema mume wangu yuanichiti, yuadanganya, yuadanganyana, yuacheza kacheche na hapo nje. Kwa hivyo pale nyumbani kunakuwa ni vita.
Vita
Ikitokea ni vita, ile boma inaharibika.
inaharibika.
Hapo ndipo chanzo ya boma zote kuharibika, ni kwa sababu ya sisi kutofuata maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyoumba na alivyokusudia na alivyopanga tuwe twaishi. Sasa sisi tushakiuka njia, tushaamua ni badala ya kuwa. Alafu unajua unapatanga wanaume wengi, mimi nimeshaona hapa marafiki wangu, mwanaume anafua chupi, anafua nguo, anaosha vyombo, anapika. Kazi ya mwanamke yeye yuafanya kwa sababu ako na mwanamke mmoja, na huyo mwanamke ashakuwa mgonjwa pale, labda amejifungua ama amegonjeka.
Unaona sasa
Kwa hivyo mwanamume unashindwa ataenda kazi lini, akuje afue lini, akuje aoshe vyombo lini, jioni bado ni yeye anahitajika apike.
na hata
Yule mwanamke wakati bado ako na hedhi, yule mwanaume yeye hujipata wakati mwingine ameshindwa kuvumilia, ama sio hivyo, wakati mama amejifungua, unajua kuna miezi kama 5 hivi 4 labda kabla apone.
exactly.
Huyu mwanaume yeye huteseka, wengi wanatokanga nje Wanaenda huko nje wanacheza mechi huko nje, alafu wanarudi tena kwa, unapata wale watoto wanagonjeka, huyu mtoto anagonjeka, huyu mdogo, kwa sababu ame connected na babake, na wakati anaenda kufanya uovu huko nje, ule uovu unaenda kwa nyumba yake, wanielewa? So kama watu wanaweza kubali waishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi kwangu naona boma haziwezi haribika, boma inaweza simama
Kwa hiyo kwa ufupi ni kusema kwamba hii ni mpango kama ulivyosema umeletwa na Wababiloni ama wazungu wa mke moja mume moja, lakini sio sheria ya Mungu. Ili tupate solution ya hii shida ni kwamba solution ni nini? Solution kurudi katika sheria ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ambayo sheria ya Mungu anasemaje yeye?
Mwenyezi Mungu yasema kwamba wacha nikupe mfano mwingine ili kwa yule ambaye yatutazama yaweza kuelewa zaidi. Ukienda kwa msitu utapata kuna king lion. Yule ndume wa kiume hauwezi mpata na jike moja. Yeye unapataga ako na jike watatu, jike wawili. Wanielewa?
Ndio.
So mwanaume hivyo ndivyo alivyokuwa ameumbwa.
Kwa hiyo kwa ufupi ni hivi kwamba solution sio mume moja mke moja. Ukiweka mume moja mke moja ni kudhulumu wengine, hasa wanawake.
Ndio hiyo.
Usherati itakuwako tu kwa sababu wale pia ni binadamu. Wanaume wataruka nje, na sio kuruka pia wanaruka. Kwanza wanaruka kwa mfano uliosema kwamba labda mke amejifungua hana vile atafanya miezi 4, 5, 6 kule, itabidi aruke nje. Na huyu mwingine naye ambaye pia hajaolewa naye vile vile itabidi afanye usherati. Kwa hiyo nafikiri nyinyi ambao kwamba mnatufuatilia msikilizeni vizuri maneno. Rafiki yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Macharia.
Maneno ambayo Macharia amezungumza ya hekima hapo, nyinyi mnaosema mke moja mume moja na Mungu hajakataza. Nasikia Mungu anasema hivi, sikia sasa solution ambayo imekuja na mtume wa mwisho kabisa na ilikuwa tangu zamani. Suleiman alikuwa na wake wangapi?
Alikuwa na wengi.
Daudi alikuwa na wangapi?
Daudi kwanza hata sitaki kuongea. Unajua yeye kwanza hadi alifanya ule bibi ya Uria akufe, bwana ya Uria akufe ndio abaki na mke wake. Na usisahau hivyo pia Abraham pia yeye hakuwa mchache, bado alicheza na kadhaa.
Yakobo alikuwa na wangapi?
Pia yeye alikuwa na wawili.
Unaona? Alikuwa na wanne.
Alikuwa na wanne.
Alikuwa na wanne. Ile kabila 12 ya Wanaisraeli walitoka kwa bibi wanne. Na Yesu akazaliwa hapo. Sasa anaipinga lazima angalie Mungu. Kwa hiyo nataka nisome tu andiko moja kwa sababu giza inaingia, macho itazidi kuharibika hapa, kwa sababu tusije tukaharibu macho. Mazungumzo matamu na Macharia yamekuja dakika za mwisho mwisho. Kama Macharia angekuwa mwanzo, wafikiri mazungumzo yangekuwa matamu ya raha ya kusaya ya kufurahisha. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo katika Qurani 4:3, anasema na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, sawa, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnawapenda katika wanawake, sawa, maadamu mnawafanyia insafu, yani uadilifu, mwoe wawili au watatu au wanne. Unasikia? Mungu ametupa mpaka wangapi? Wanne. Kisha anasema na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi wewe ni mmoja tu. Yaani ukiona mtu ako na bibi mmoja, huyo sio mtu just. Huyo si mtu mkweli, sio mtu wa haki, ni mtu kona kona. Kwa hiyo vitu yote unaileta tayari solution ilikuwa imetolewa na Nabii Muhammad katika Qur'ani kwamba Mungu anasema watu waoe wake mpaka wanne. Na Biblia hujua haikukataza. Biblia pia inakubali wawili, watatu, wanne. Kwanza for information kwa wanaotufuatilia, rafiki yangu Macharia hapa, rafiki yangu pande huu, wewe umekaa Isli unajua mambo mengi. Hakuna mahali katika Biblia ambapo Mungu anasema wewe mke mmoja. Jamani, narudia. There is no one single verse in the Holy Bible that says that a man should marry only one wife. Hiyo hakuna. Hiyo ni mpangilio ya Warumi, Mababiloni, kwa maneno walisema Macharia. Walikuwa na mpango ya kutufanya sisi tuwe watu ambao kwamba ni wabovu. Walikuwa na mpango kwamba hata kama mtu ameoa afanye washerati. Walikuwa na mpango kwamba wanawake wao washerati kwa maslahi yao. Kwa hiyo wewe ni wawili, msiogope. Wewe ni watatu, wewe ni wanne. Usikuwe na mke mmoja kama ile taa ya train ikiungua ama ya pikipiki ikiungua ndio unaenda kwa giza.
Ama mama mzazi.
Na pia naweza taka kuongezea kitu kingine.
Ndio.
Nimekuwa nikiona kumekuwa na hali ya ni kama tunashindana si wanaume kwa wanawake. Wakati mzungu alipokuja akafanya tuchanganyikiwe sisi wanaume tukawa huko na bibi mmoja, inabaki bibi yako ni kama unabaki you are a slave to your wife, because kila wakati bibi anajuanga ni mimi na hakuna mwingine. Kwa hiyo nyumba unapata heshima inapungua, lakini akijua uko na bibi mwingine ambaye ukienda pale atakupea heshima, bibi hapa lazima atabaki amekupea heshima. Jambo lingine ambalo nimekuwa nikiona ni kwamba wanawake wamefanywa kuwa anasema kama bwanangu anaenda nje na pia mimi wacha niende nje, lakini tushindane.
Tushindane.
Lakini naweza taka waige mfano tu wa kuku, sawa? Uangalie jogoo na wale kike wake, utapata kwamba jogoo akichapa wale jogoo wengine wa hiyo area, wale wanawake wa hiyo area wote anabaki na wao, kisha hakuna jogoo mwingine awa mera ama hizi kike hazitakubali jogoo mwingine apande juu yake, zinakuwa mwaminifu kwa yule mmoja, hata kama ni kike ni 10, zitakuwa mwaminifu kwa yule mmoja. Kwa hivyo hakuna mambo ya kusema ati kwa hivyo kulingana na Mwenyezi Mungu utapata kwamba wanawake, mwanamke ni hatia sana na ni makosa sana yeye akiwa anaingiwa na wanaume wawili, yeye ameasi, yeye kwa mbele za Mwenyezi Mungu huo ni washerati. Na ndipo Yesu Kristo pia alisema kwamba alipatana na yule mwanamke Msamaria alipokuwa pale kwa kisimani, yule Msamaria akamwomba Yesu, akamwomba maji, lakini Yesu akamwambia, ungejua mimi ni nani ungeniomba maji yaliyo hai. Ndipo yule mwanamke akamuuliza, maji gani yaliyo hai yasipo haya? Akamwambia, hapana, maji yaliyo hai ni mimi nikwambie ukweli kwamba unaasi Mwenyezi Mungu kwa sababu unalala na wanaume wa wenyewe, bwana ya wenyewe wanne. Kwa hivyo ende uachana hao bwana wenyewe, kwa sababu unaharibu boma zao, utafute wako mmoja na Mungu atakubariki na utakuwa wewe hauonekani kwa macho ya Mwenyezi Mungu kama wewe uko na laana ama uko na uasherati ama unaasi. Unaona? Kwa hivyo mwanamke akiwa yualala na wanaume mmoja ama wawili, hiyo ni hatia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mwanaume yeye akilala na mwanamke mmoja na wale ni bibi aoe. Mimi naambianga mwanaume hii mambo ya kutangatanga na pale wachana nayo. Oa ukue umeoa, na hapo mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna makosa. Makosa ni hutaki kuoa, unataka kukaa na moja na bara unarukaruka huku, kama venye bado unaonanga Wakristiano wengi ndio huwa wanafanya, wanabaki na moja lakini mara anarukaruka huku. Na ukiangalia Waislamu yeye anasema oa, lakini mara ya kurukaruka na hapa na pale. Hapo ndipo nilikuwa nakwambia kuna tofauti kati ya Waislamu na Wakristiano.
Na Wakristo. Sawa, asante. Sasa kwa sababu ya muda, mazungumzo mazuri na wale ambao kwamba unasikia uko na mke mmoja hata jogoo anakushinda. Habari ndio hiyo. Jogoo mwenyewe ako na wengi na wale wote wanakaa chini yake wanamtii.
Na
Hii nayo na Lion King pia katika jangwa inakushinda binadamu ambaye uko na akili yako. Na wale ambao kwamba kwa maneno ya Macharia anasema wale wanawake ambao wanarukaruka nje, cheaters katika nyumba, wacheni hiyo mchezo. Kaeni kama wale kuku wanavyokaa chini ya jogoo, hawaruki, wanaenda kwa huyo jogoo mmoja. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Muda ni mchache, giza imeingia, tuweze soma vitabu, hatuwezi endelea pia kwa sababu pia tunaenda pia katika shughuli zingine. Mazungumzo kama haya mzidi kutufuatilia sana katika Abass Online TV. Nafikiri tumeanza mwanzo ambapo kwamba walikuwa wanatufuatilia. Kuna kijana ambaye kwamba alikuja na akasilimu na anasema kwamba kulikuwa na propaganda mingi sana ambazo alikuwa ameambiwa, lakini baada ya kusilimu akagundua hizo propaganda ni uongo. Nafikiri mtakuja kuona. Kisha kuna maswali matatu mazuri ambayo tumejibu, na mwisho tukawa na rafiki yangu na tukapata mchangamfu ambaye ni Macharia. Ametuchangamsha kwa dakika za mwisho mwisho. Kwa hiyo mimi ni kitu ninachowaambia ni kwamba msubscribe, mzidi kusubscribe, fuatilie channel yetu na vile vile ili pale ili kwamba mpate kupata kuona video kama hizi. Mimi wako Athman Ibn Abbas, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Macharia, kuna maneno mengi mazuri, lakini shida yako unakuja dakika ya
Alafu tena huyu na maneno zima hiyo bwana.